Washikilie hapo ama wakae hapo ili kuendelea kupigana na adui mkubwa huyu ambaye ni corona.
Okay. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kwa kukaa chini na kutengeneza cabinet kama hiyo muhimu kwa ajili ya taifa letu. Lakini niongee kama upande wa wananchi, niwaambie wananchi wafahamu ya kwamba hakuna mamlaka isiyotokana na Mungu. Yaani hii mamlaka iliyopo ya Samia Suluhu imewekwa na Mungu. Kumbuka hakutarajia kuwa rais wetu, alimejikuta ameingia kuwa rais. Hana kula ya mtu yoyote zaidi ya Mungu kampigia kula, kamweka pale. Kwa hiyo ufahamu ya kwamba Mungu anapolikabidhi taifa kwa mwanamke, unazungumzia malezi, kwamba mama ndo anajua uchungu wa wana. Sijui kama unaona hicho kitu. Kwa hiyo mimi naheshimu mawazo yake kwanza, na ndio maana nimeamua kuwa namuombea, na haya maombi nitaelekeza kwake, kwa sababu kwanza ana historia ya kubwa Afrika, ni mwanamke pekee ambaye ameweza kusimama na akawa rais. Kwa hivyo challenge kama mwanamke ipo, kwa sababu maamuzi yake wapo watu watayaona hayana mashiko, wengine wataona yana mashiko. Lakini tufahamu watu wa kwanza kukimbia familia huwa ni wakina baba. Wakina mama wanabaki na watoto mpaka mwisho. Yule ni mama, na ukumbuke wanasayansi wamewekwa na Mungu, kama mimi nilivyowekwa na Mungu. Mimi mtumishi nimewekwa na Mungu. Kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo hii nafasi ambayo wamepewa wanasayansi ambao wafanyie kazi, tuliache kwenye idara ya kisayansi. Alafu tuiache mamlaka ambayo ya rais itumike kama yenyewe inavyotaka kutumika. Sababu moyo wa mfalme ni kama bahari, ukiichafua bahari hakuna hata samaki anayekaa hapo.
Kwa dakika moja nikikupa nafasi ya kumwelezea rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, na wewe ni muonaji, unamuona wapi kwa kipindi chake hiki ama cha awamu hii ya sita?
Kwanza namuona kama alichosema, kazi inaendelea, hakuna stuck, hakuna delay, hakuna kucheleweshana. Kaongeza message kwa kila anaye uteuzi wake. Nikisikiliza anaweka clear, anasema kuna kitu sehemu fulani kikasimamiwe. Umeona? Kwa hiyo hajapangua, anaendeleza kile kile kilichotakiwa kuendelea. Kwa hiyo kwanza nampongeza, nimempongeza akachukua hatua ya kukaa na wazee. Kakaa na wazee, na hili jambo ni kubwa sana, unaweza ukaliona la kawaida, hasa kwa heshima yake wazee kama wale kupata faraja ya kukaa naye. Kwa hiyo nimejifunza kitu kutoka kwake kwa muda mfupi, hata hajamaliza miaka miwili, lakini naona spidi yake inajali, na tumekuwa na maongezeko ya mfano ya vifurushi kwenye mitandao. Mama aliposikia kelele za watoto alijitokeza akanyamazisha kimya. Ndio ujue umuhimu wa mama. Kwa hiyo kuna kitu namuona anasikia, yani hakai asikilizi, aamui kwamba anasikia watoto wanataka nini. Kwa hivyo hata hii unavyoona alipofikia hapa, ninampongeza. Jambo la kwanza, kaendeleza kazi ya kusaini mkataba Rwanda ili kazi iendelee ya ujenzi. Umenielewa? Kaendeleza mahusiano ya Tanzania na Kenya, kafungua, karuhusu kibali cha wafanyabiashara ambapo ilikuwa ni challenge, na Kenya ilikuwa ni nchi ambayo kwa Tanzania ni nchi marafiki na sisi. Ghafla kulitokea mambo ya sitofahamu, lakini kwenye nafasi yake mama amepangua na amejenga positive zaidi kuliko negative. Kwa hiyo nahitaji kumpa heshima yake, pongezi yake. Yeye anafaa.
Sawa. Tuko na Nabii Geoffrey hapa akifunguka machache kuhusiana na mwenendo wa taifa letu, lakini pia kuhusiana na mwenendo wa serikali ya awamu hii ya sita. Yeye amekuja hapa na majambo mawili kama ambavyo alizungumza awali kwamba moja, nataka kumwombea rais wetu, lakini pia la pili ana jambo lake bwana kule kwenye Kanisa lako na kule Kibaha. Sasa tunaanza na lipi? Tunamwombea kwanza rais ama tunalitaja jambo letu?
Rais, unaposema rais ni kitu sensitive, ni kitu muhimu sana. Huwezi kuomba kwa dakika 3, ni kitu ambacho kinafanyika kwa siku maalum. Ndio maana tumesema lazima tuweke ibada ya kitaifa ambayo itafanyika Kibaha pale Kongowe siku ya tarehe 6, japo kongamano lenyewe litaanza tarehe 5 kwa ajili ya kupokea wageni kutoka mikoani, na uzuri wenyewe pale maradhi, chakula huwa ni bure.
Maalum.
Kwa hiyo mamia kwa maelfu ya watu yatakusanyika pale kwa ajili ya kumwombea rais wao. Mimi nakumbuka kipindi ambacho Mheshimiwa Hayati Dr. Magufuli anatawala, nilikuwa nasikia kelele za wapako mafuta za kumuombea, viongozi wa Kiislamu wanamuombea. Nimekuwa ninasikia kitu cha kuongea na viongozi wa dini. Ilikuwa pale wakati wa baba yetu rais wetu hayati, walikuwa wanajitokeza watu kuomba, hasa jamii ya Kikristo. Sasa leo ametawala mama. Mama ni ndugu yetu, ni upande sasa wa Islamiki. Sisi tumezaliwa kwenye familia mchanganyiko wa Kristo na Waislamu, na mama kashakuwa kiongozi, lakini na kuwa na tashwishi kidogo, sijasikia makongamano ya kumwombea rais wetu kwa viongozi wa dini kama walivyokuwa namuombea kwanza, kana kwamba hawajui wajibu wao. Kile ni kiti ambacho kimewekwa na Mungu, mtawala anawekwa na Mungu, hajiweki. Sasa tunatakiwa kujua, atuache itikadi za kidini, tutangulize uzalendo wa taifa letu, tumweke mbele za Mungu, ili yule mama ni mara yake ya kwanza kufanya kile kitendo. Sasa anahitaji yani uwepo wa Mungu ule. Kama wafalme watatawala kwa msaada wa Mungu, taifa litakuwa na amani sana na tutastawi sana. Kwa hiyo nataka waambie viongozi wa dini, maaskofu, manabii, wachungaji, wainjilisti, mashehe, hebu tujaribu kidogo kumaintain mambo ya taifa, kuliweka wakfu kidogo mbele za Bwana. Tusiwe tunasema tu tunakaa kwenye mitandao tunafanya hichi nafanya hichi bila kujua wajibu wetu. Tutadaiwa mbele za Mungu.
Sasa utaratibu upoje? Itakuwa ni kwa dini zote ama umelenga dhehebu tu ambalo pengine wewe unalihudumia?
Yani mimi ni nabii wa kimataifa. Ukisema kimataifa maana yake mimi sina dini, na hapa siongelei habari ya dini kabisa.
Ndio.
Yani mimi naongelea kuhusu mjumbe wa Mungu. Nabii ni mtu ametumwa na Mungu, ana taarifa za kutoka mbinguni, hana material ya chuoni. Ni Bwana asema hivi, Mungu amenipa mzigo wa kuliombea taifa akiwemo rais wetu. Hilo ni muhimu, litafanyika. Na la pili, wafahamu kwamba tunapomweka rais mbele za Mungu, ndio miradi aliyoitangaza, mipango, barabara zitatekelezeka, hakutakuwa na wizi huu, dokozi dokozi wa miradi. Miradi itaenda spidi kwa sababu kuna Mungu anasapoti malengo ya taifa letu. Sasa tunapokuja kwa waumini wa dini mbalimbali, tunamaanisha kwamba uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mhindi, uwe Mchina, uko kwenye hili taifa na ni mzalendo, hiyo ni siku ya kuliombea taifa, sio siku ya kuambia dini yangu. Sasa kama una shida na unaheshimu karama nilionayo, unaamini naweza kukusaidia bila kuangalia dini yako, ndio nitatoa huduma mbalimbali kama za kuponya wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa watakapokuja, kwa sababu tutakuwa wengi, watu watakuwa wengi, na mimi sitaweza kuwagusa wote, sitaweza kuwafikia wote. Nimeambiwa na Mungu niandae maji. Kuna maji nimeandaa, nimeyaombea, yako ndani ya mwezi huu wote yanaombewa kwa ajili ya kugawa kwa watu wote watakaohudhuria hilo kongamano, yatatolewa bure. Sasa yale maji, hata kama una mgonjwa yuko nyumbani, kwa sababu hauna nauli ya kufika ama una mtu wa kukuleta, unaweza ukamtuma mtoto wako, mjukuu wako anayekuuguza akaja kuyachukua yale nini maji.
Sasa yale maji ndio yatafanya miujiza huko majumbani, pale pale tutafanyia kazi pale pale kwa watu vipofu, viwete, mabubu, viziwi, na tutakuwa yale maji nimeombea nguvu kubwa ya kukamata mchawi wako, mtu anayekuroga wewe kazini kwako, anayekuroga kwenye eneo la biashara, anayeroga ndoa yako, anayeroga watoto wako, mimi nakukamatia kupitia yale maji. Na sio kumkamata kwanza, nampa adhabu kwanza, apigwe kwanza ili aachie nyota yako na maisha yako. Na kama una nyota yako ya biashara imefifia, nyota yako ya kufuga imeondoka, nyota yako ya kazi kazini imeondoka, huna kibali, yale maji ukiyatumia mambo yatanyooka kabisa na kila mtu atamtukuza Mungu. Asante sana.
Sawa bana, ni Nabii Geoffrey. Sasa kwa kumalizia zaidi, watu wanafikaje kwenye hilo eneo kwa mtu ambaye anakusikiliza?
Asante sana. Popote mahali ulipo, the distance is not a barrier. Umbali sio tatizo, kwa sababu tarehe yenyewe ni tarehe 5 na tarehe 6. Kama huko unatoka mikoani, unaweza ukafanya zoezi la kuja Jumamosi ile ukalala pale ukaamkia pale kwenye siku ya Jumapili. Lakini kama uko Dar es Salaam unaelekea Morogoro Road, unapanda mabasi ya Mlandizi, unashukia Kongowe, na utakaposhuka Kongowe uliza dereva wa bodaboda kanisani kwa mtumishi wa Mungu Nabii Geoffrey ama mponyaji. Nafahamika sana, kama unavyojua mtu anavyoweza kulifahamu jua ndivyo ninavyofahamika. Hata mtoto mdogo anayetembea dedede ukimwambia kwa nabii anapajua. Kwa hiyo kama unatoka mkoani Arusha, Tanga, Morogoro, popote, hakikisha unapanda mabasi ya kuja Dar es Salaam, lakini ufiki Dar es Salaam, unamwambia dereva basi nishushe Kongowe. Kongowe iko mbele ya Mlandizi. Upande utakaoshukia uliza pia bodaboda kanisani kwa mtumishi wa Mungu Nabii Geoffrey. Wote mnakaribishwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.